Jamani, habarini za Jumamosi, Watanganyika wenzangu, Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristu na wapendwa Waislamu, asalamu alaikum. Nimekuja tu mara moja kwa sababu kuna kitu kimoja nataka tu niongee, kwa sababu nimeshaonaona kwamba watu wanafikiria kwamba wakitag au wakiandika kwamba njooni Tanzania, njooni Tanzania, watalii watakuja wengi sana. Tena msahau kabisa. Watalii sio wapumbavu. Wanaangalia, wanaona kwamba kinachoendelea. Na tena saa hizi mambo mengi yametawanyika kila sehemu, kwenye CNN, kila mtu ameshaona. Watu tu ambao mimi niliwaleta kwa mfano mwaka huu mwezi wa 9 walifikia mpaka nini asilimia walifikia kama 25 hivi. Hao 25 wamekuja Tanzania kwa sababu tu ya kuongea kwamba Tanzania kuna amani, ni kuzuri. Hao ndio wamekuja Tanzania. Saa hizi watu ambao walikuwa wanataka kuja Tanzania mwisho wa mwaka huu kupitia mimi, watu kama 35 wote wamecancel. Kabla sijasema hili, naomba usinielewe vibaya au usichukulie hii ni kama ugomvi. Nataka kuambia tu ukweli. Watanganyika tuko peke yetu na Mungu wetu. Wakenya wako upande wetu, wa Afrika wenzetu. Lakini nchi za nje za Ulaya, sijui au wawekezaji wa Ulaya ambao walikuwa wanawekezea, sijui China, sijui wapi, wako wapi? Wametoa habari yoyote ile kwamba Tanzania kinachoendelea? Nyie mnaokaa Ulaya mmeshaona katika taarifa habari mara ngapi imekuja Tanzania? Na nisikia mama. Hapo ndo unaanza kuanza kuwaza kwamba Tanzania tuanze kushikana peke yetu. Tuanze kunini kushikana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hakuna anayekuja kutusaidia. Wataongelea tu kidogo kwa ufupi, dakika sekunde moja tu imeshakatwa, haipo tena. Kama tusipokaa ngangari wenyewe, hizo nchi za nje hawatu. Kitu cha tatu nitakukwambia Mtanganyika mwenzangu ni kwamba adui yako unamvaa katika nguo zako. Adui yako wewe ni jirani yako. Adui yako wewe ni Mtanzania mwenzako. Huyo jirani yako, huyo Mtanzania wako, huyo ambaye unaongea naye kila siku, labda huyo ndo anaandikia barua watu wengine waje kukushika kwa sababu tu unataka tu kutoa ukweli. Kwa sababu tu unataka kuongea kile ambacho ni cha ukweli, basi hilo ni kosa, kwa sababu yeye kashapata nini? Kashapata kitu kidogo tu chakula basi. Nachotaka kukuambia mpendwa, uwe mwangalifu. Usilale umefunga macho, kwa sababu maadui zetu ni hao hao Watanzania wenzetu. Huyo huyo ndio ulicheka naye jana ukamwambia leo naenda kuposti video hii ya kuinini, ya kuachisha mambo ya ugomvi, mambo ya mauaji.